Naam, habari. Ni siku nyingine, ni mara nyingine pia tuko Mbagala tena kwa bibi yetu, Bibi Shukuru.
Tazama kule.
Tuko na Shukuru hapa, tuko na dada ambaye ameguswa bana baada ya kuona hii interview, akaona aje kwa ajili ya kutoa support kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. Na hii ni mrejesho na kwa nia ya watu wengine, bibi bado anahitaji msaada zaidi. Nyumba anayokaa kama msimu huu wa mvua ananyeshewa, bati ziko wazi kabisa, mazingira kama unavyoona, na ni kichumba kimoja ambacho wakati wowote anaweza akaangukiwa na hii nyumba. Kwa hivyo ndugu yetu huyu ameguswa kwa kidogo alichokuwa nacho, ameamua aje support vitu vidogo. Kwake inaweza ikawa ni vidogo, lakini kwa Mungu ni vikubwa sana. Kwa bibi pia ni vikubwa, kwa Shukuru pia ni vikubwa. Kwa hivyo tuko nao hapa na hatuna budi kusema asante na tunashukuru sana. Shukuru, asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Usishike, sema tu.
Habari yako?
Alaikum salaam. Disho barakati.
Sasa bibi, kwanza shikamoo.
Marhaba bwana, vipi hali?
Salama.
Nashukuru kwa
Leo bwana umepata ugeni.
inshallah, naomba dua kwa Mungu na Mtume Muhammad aliotuweka salama kuanzia siku hiyo mpaka leo, kuja kunifadhili ndugu yao, kunifadhili mama yao, kunifadhili bibi yao. Ninashukuru kwa neema zetu inshallah, naomba Mwenyezi Mungu anisaidie hili mpaka tutafikia wakati wetu. Nashukuru.
Amina bibi, amina. Sawa dada, labda tunaweza kuzungumza kidogo kuhusiana na hiki ambacho leo hii Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuweza kusupport, ni kitu kikubwa. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Naida.
Naida. Sawa, mara baada ya kuona interview ya bibi huyu labda
Mimi mbona jina mkuniuliza au nitakuja jina langu?
jina lako si unafahamika bibi?
Nafahamika.
Tumeshafanya interview. Basi taja tena wakujue.
Mimi Adija Seleman Chanzi.
Hadija. Na waambie kabisa hujaolewa.
Sijaolewa na sijaposwa na sijazaa na Mungu kanisaidia inshallah, ndugu zangu wananisaidia, nashukuru kwa neema zake hawa.
Sawa.
Iko zaidi? Iko zaidi?
Ai, uko sawa, uko sawa.
Asante jamani, naomba hongera, Mungu akujalie salama.
Ndio dada. Mara baada ya kuona video hii na Mungu akakugusa ukaona ni bora uje usupport kwa hichi kidogo ulichokuwa nacho, labda neno lolote la kuzungumza kwa bibi, kwa watu wadau wengine wanaotazama kuhusiana na hii.
Yaani la kwanza ambalo nataka kuzungumza, hii clip aliona mama yangu. Ehe, yupo nje za nchi. Aliweza kuiona hiyo clip juzi. Akanitumia mimi juzi ile ile clip, akaniambia naomba kuna kiasi cha fedha na kutumia ununue vitu kadhaa upeleke kwa huyu bibi. Kwa nimekuja kwa niaba ya mama yangu ambaye yani nimemwakilisha yeye hapa.
Sawa. Okay. Hongera sana na Mungu akubariki sana.
Haya, asante. Na nyie pia.
Bibi, ujumbe nafikiri umeuona. Una kipi cha kuzungumza kwa huyo mama ambaye pia amewakilisha kupitia ndugu zake hapa ambaye amekusaidia?
Na mimi nashukuru kwa neema zake mwenyewe, ndugu yangu akae salama kwa rehema zake Allah. Kama alichotendea nashukuru leo mpaka kesho Mwenyezi Mungu atapotupeleka. Sina zaidi. Au liko lingine, maana mengine nakosea siyajui. Naweza kumaliza.
Okay. Sasa mahitaji yako mengine zaidi tofauti na chakula.
Mahitaji yangu kusema mahitaji yangu kama mnavyojua, nyumba yangu mbovu, mimi mwenyewe mavazi yenyewe na shida, heka heka moja kwa moja la kufanya sina hapa nilipo, ili naomba tu nisaidie ndugu zangu, sina mengine zaidi. Asante ndugu yangu uliofanya haya na kushukuru mnemako.
Shukuru naye anaendeleaje?
Shukuru ndio hivyo, Mungu anamjalia hivyo hivyo, tunayo bado hajapata mguu toka gereza, ndio hivyo.
Swala la afya ya Shukuru.
Afya zake ndio hivyo mnavyoziona ndugu zangu, tunapolala tunajua wenyewe, maana saa nyingine ya kutilia yala nini tumbo inauma mara omba basi namkanyaga kanyaga maji, saa nyingine namnunulia vidonge, basi tunakuwa salama mpaka sasa hivi tuko salama, tunashukuru hivyo hivyo kidogo kidogo.
Shukuru wapi huwa panakusumbua? Yaani wapi panauma? Huwa unaumwa?
Kama gutu.
Miguu ndio inakuuma. Okay. Pole sana. Mungu atakusaidia utapata matibabu.
Amina.
Amina. Sawa bibi, vitu ndio hivyo hapo vimefika. Leo utapata chakula. Kabla ya hapa kwanza, mahitaji yako ya kila siku kuanzia chakula na nini ulikuwa unapataje? Yani unaishi vipi?
Ndugu yangu we, Mwenyezi Mungu hamjimi mnani mja wake. Kama nitakachokipata napata ugali nakula, saa nyingine napata mchele nusu nakula, saa nyingine napata nani.
Yani kwa siku una uhakika wa kula mara ngapi?
Ndugu yangu, uhakika wa kula unaupata kama unavyojua, kama sisi tule mara ngapi. Utapata asubuhi mandazi yako matatu au mane au matano umekula. Saa nyingine mchana mboga huna, hela huna, utanunulia nini? Basi nakaa natazama ya usiku, Mwenyezi Mungu ananipa nakula, alhamdulillah. Lakini sio kula, ninapokula na usifurahi, hapana. Binadamu uweze kufurahi zaidi na uweze kuchukiwa zaidi, yote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mpaka riziki nilipopata nashukuru alhamdulillah. Lakini neema yangu sina hatua nzuri ya kusema labda nina pesa alafu nitakusaidia au nitasaidia kijana, hapana. Nimo ndani ya shida kubwa kwa ajili ya pesa na nyumba yangu, nasikitika mimi na nyumba jamani.
Usijali, nyumba itarekebishwa na usilie bibi. Usilie, pole sana. I say ni hatari kidogo kuona mtu mzima kama huyu akiwa anatoa machozi, analia, si kitu chema, si kitu chema kabisa. Naomba tushirikiane kwa pamoja, wadau mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi kwa namna moja ama nyingine tunarudisha furaha ya bibi huyu. Imagine angekuwa ni bibi yako ama mama yako ama nani.
Matumizi yangu tabu. Saa nyingine naumwa, sina hela kununua nani panado, sina hela kununua chochote. Basi saa nyingine nakopa mimi kwa watu wananisaidia, alhamdulillah, napopata narudisha pale pale. Lakini hali mwenzenu sasa hivi hali mbaya kweli, kwa hakika nikwambie. Wala siogopi kusema, nasema kwa mwenye Mungu anisikie na binadamu wenzangu mnanisikia, lakini hali yangu mbaya.
Mungu atakusaidia bibi.
Inshallah, inshallah, inshallah,
Mungu tayari ameshaanza kukuona, watu wanaanza kujitokeza. Leo utapata mchele, umekula mchele, kuna unga, kuna maharage, kuna nini, mafuta, mboga na kila kitu. Kila kitu kitakuwa sawa bibi, usilie, na hili ni tumaini jipya na mwanga mwingine unaanza kuonekana.
inshallah.
Kwa hiyo watu watajitokeza, utarekebisha nyumba, hautalala wazi tena, hautaloana.
Naomba
Mungu yupo na atakusimamia na atakusaidia.
inshallah babangu, naomba Mwenyezi Mungu atujalie salama, na mimi ndo ninavyoomba hivi kwa hali yangu nilivyokuwa hivi, nitashukuru kwa neema zake mwenyewe Allah, pamoja na mwenzangu Mungu anisaidie vile vile. Naomba inshallah.
Amina bibi.
Tujalie salama.
Sawa dada, mimi nashukuru sana. Naam, kama ambavyo tumeona na mazingira ambayo tumeona ya bibi, nichukue nafasi hii tena kukuomba ewe mdau Mtanzania, na hata kama usiyekuwa Mtanzania, yeyote ambaye unaona hii video popote pale ulipo, kwa namna moja ama nyingine, naomba ushirikiano wako, tushirikiane katika swala hili la kuweza kuhakikisha tunamsaidia bibi yetu huyu, na yeye angalau aweze kupata furaha kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo ilivyokuwa kawaida yetu waungwana kuweza kusaidiana. Huyu Shukuru ukimsaidia kitu kidogo ambacho wewe unaona ni kidogo, t-shirt yoyote ambayo hata wewe huivai ama suruali yoyote ambayo wewe huivai, yeye ataona ameshukuru na ameona amepata kitu kikubwa sana. Imagine leo amepata tu hivi vitu vidogo, lakini Shukuru anafurahi, anajiona na yeye ni binadamu kati ya binadamu. Kwa hivyo naomba ushirikiano wako tuweze kumsaidia bibi huyu na familia yake, na huyu kijana wake ni mlemavu, hawezi hata kutembea, na lakini pia ni mlemavu wa akili pia. Kwa hiyo hawezi hata kumtuma dukani, hawezi kufanya kazi yoyote. Ni bibi ndiye ambaye anamaliza kila kitu, na kwa umri aliokuwa nao hawezi kufanya kazi yoyote zaidi ya kusaidiwa, na hana msaada wa ndugu, jamaa wala marafiki. Ni Mungu tu ndiye ambaye amenikutanisha naye na amenileta kwenu nyie wadau ili muweze kumsaidia. Ni jambo la kimungu. Naomba tushirikiane kuelekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hata waliokuwa katika Kwaresma. Ni miezi ya kutoa, ni siku za kutoa. Mrudie Mungu wako kwa ajili ya sadaka yako ndogo ambayo utaiona kwa mama huyu, na Mungu atakubariki sana. Amina. Ama bibi, una la kuzungumza?
Mimi Ramadhani ndio hii nafunga, maana kama funga kama mnavyosema, sina muda wa kunisaidia, kama Mungu anajalia, mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu.
Shukuru, naye unafunga Ramadhani?
Anda mimi aja nakafunga lazani.
Unafunga Ramadhani? Basi ukifunga Ramadhani utapata zawadi ya kanzu na nini na vitu vingine vingi.
Amina.
Unaweza kuswali, unaweza kuvaa kanzu.
Ndi naweza tukuswali naweza, tukuvaa kanzu naweza. Anaweza.
Sawa bibi, mimi natumaini watu wameona na wataendelea kukusaidia.
Mungu ajalie salama, tuko pamoja kwa rehema zake Maulana. Inshallah Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia jamani.
Ngoja nichukue bado simu yangu.
Jamani, kitu kinachonikera hicho tu. Mambo ya pesa, saa nyingine wanaumwa usiku nashindwa hata kupeleka hospitali, nashindwa nitapata na nini ndugu zangu. Hichi kitu kwanza nasikitika nacho kweli.
Utapata, Mungu atakusimamia.
Nashindwa. Maana saa nyingine mpaka naona aibu hata kukopa. Napata madeni mimi babu, sidhani kama ninaogopa, hapana.
Pole, mimi nitakusimamia, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante mwanangu, inshallah. Basi inshallah tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu atusaidie salama mwanangu. Kwa pamoja Mzwanda.
Amina.
Haya. Mwenyezi Mungu akujalie mwenzangu wote mliokuja hapa na kuombeni dua kwa rehema Mwenyezi Subhanahu. Fikeni salama mpaka Mungu atujalie tuko pamoja jamani.
Amina.
Haya bwana.